Nampenda kuliko hata ugali, maana yeye akisema fio, majini yote anakimbia. Yeye akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Yeye ni the final say. Yeye ni kauli ya mwisho, ni jiwe juu ya jiwe, ni mwamba ulioshindikana. Anajua kuizimisha hata kuzimu, anajua kunyang'anya wachawi uchawi wao, anajua kuponya walioshindikana, anajua kuinua walio wanyonge. Hakai kikao na wachawi, wakipanga mauti yeye anatangaza uzima, wakichimba shimo yeye anageuza. Zamani wanatumbukia waliochimba. Piga kelele kwa mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana nilikushuhudia kwa ufupi, huyu mwanaume Yesu ndiye aliyenifanya mimi kuwa wa thamani. Sikuwa mtu wa namna hii. Zamani zangu sijaokoka, ilikuwa nikikutana na wanadamu, yani kitu kinaitwa binadamu, ilikuwa kwangu mimi ni zaidi ya simba. Nilikuwa zaidi ya simba kwa sababu simba yeye hawezi kuua watu 10 kwa dakika moja. Akivizia akajitahidi sana ataua wawili tu. Lakini mimi uwezo wa kishetani niliokuwa nao wakati huo, nilikuwa na uwezo wa kuua watu kuanzia 500 mpaka 1500 kwa dakika 5 na kuwabeba wote mpaka kuzimu. Kwa hiyo nilikuwa natisha mno, sikuwa mtu wa kawaida. Hawa wachawi mnaowasikia, uchawi wasiwadanganye. Tu uchawi twenyewe twa kukopa utwo twa 200 200 100. Uganga wenyewe hata majini huna, masikio ya popo. Sisi ndo tulikuwa waganga, sisi ndo tulikuwa wachawi. Lakini mwanaume Yesu halogeki. Mwanaume Yesu halogeki. Hata ukiroga Yesu anategua. Hata ukirani Yesu anabariki. Kwa uwezo wa Yesu leo hii Chief Star nimeokoka, ni mtoto wa Yesu na kwenda mbinguni. Unapenda niseme? Mwambie mwenzako na wewe haujachelewa. Hana upendeleo Yesu, anawapenda watu wote. Nipungie mkono namna hii, sema amen. Leo ni siku nzuri, ninalo neno la kuzungumza na wewe. Roho Mtakatifu amenisemesha niongee nawe maneno haya mazuri yatakayosababisha vifungo vyote vilivyoharibu maisha yako vikavunjike kwa jina la Yesu. Sema amen. Funika macho yako. Asante Bwana kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya kimungu ijayo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu uliyekufa msalabani ukazikwa na wanadamu, siku ile ya tatu Roho Mtakatifu akakufufua katika wafu, ukaketi mbinguni katika kiti chako cha enzi. Ninakuadhimisha jioni ya leo kwa sababu nguvu ya ukombozi unayo wewe Yesu, kwa ajili ya watu wa Iringa, kwa ajili ya watu wa Ipogoro. Najua Roho wa neema utasamehe dhambi za watu na kuwaponya magonjwa yao kwa jina la Yesu. Karibu Mungu uhudumie mkutano huu katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Nataka nizungumze hili neno zuri linalohusu kutoka katika vifungo. Hebu sema kutoka. Sema kwa sauti yako, kutoka katika vifungo. Na leo Yesu atakutoa.
katika vifungo. Sema amen. Ehe, hapa ndio pameanza kuchangamka. Ndio kwanza tunaanza mkutano sasa. Jana ilikuwa ni salamu, ila hapa sasa huu ndio mkutano. Na kukaribisha kwenye mkutano huu. Sema amen. Ila fundi mitambo, maiki sijalizika bwana. Sijui ni nini. Sijisikii mimi. Wewe ndo unanisikia, ila mimi sijajisikia bado. Ahe. Hapa afadhali. Barikiwe sana. Nataka kulisoma neno la Mungu katika Biblia Takatifu, kitabu hiki cha Maombolezo ya Yeremia, sura ile ya 5, ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Nisikilize vizuri mtu wa Iringa. Maandiko matakatifu yanasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa kwenye mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Bwana asifiwe. Mkutano haleluya. Mkutano haleluya. Wangapi wanamjua Yesu? Inua mikono yako juu namna hii. Wangapi wanampenda Yesu Kristo? Inua mkono juu namna hii. Mungu akubariki. Nisikilize niliseme neno la Mungu hapa. Maandiko haya matakatifu yameandikwa na huyu kijana aliyekuwa ni nabii, muwakilishi wa neno lenye siri za Mungu. Huyu nabii Yeremia akiwa na kijana wake, msaidizi wake Baruku, wakiwa tayari wamechukuliwa mateka pamoja na taifa la Israeli kutoka katika nchi yao ya Kanani, wakapelekwa kwenye utumwa, utumwa wa miaka 70 katika nchi isiyokuwa ya kwao, nchi ya Babeli. Wakawa wanateseka, wanakula kwa shida, wanalima kwa lazima, wanapata mateso. Ndugu zao baadhi yao, wale vijana wenye nguvu, wamekamatwa na dola ile ya ufalme wa Uajemi, ule ufalme wa Ukaridayo, ufalme wa Babeli umewamiliki wale vijana. Unanisikiliza? Ile amri ya wale ilikuwa imechukua wale vijana wa Yahudi ikawafanya matoashi. Unajua toashi? Wangapi mnajua toashi? Inua mkono hivi. Haujui eh? Acha nikwambie sasa leo. Amen. Toashi ni mtu anayejitoa au anayetolewa kafara au sadaka maalum kwa ajili ya utumishi wa kimungu. Na sheria ya toashi, toashi haruhusiwi kuoa. Kuna matoashi wa kiume na kuna matoashi wa kike. Matoashi wa kike hawaruhusiwi kuolewa. Toashi wa kiume haruhusiwi kuoa. Sasa pana tofauti hizi. Kuna mtu anayefanywa na Mungu toashi. Huyu ni mtu anayechaguliwa, hawezi tamani kuoa, ila anajiweka wakfu maisha yake kwa ajili ya Mungu. Lakini kuna mtu ambaye anajifanya toashi, Yeye anaamua kwamba maisha yangu mimi sihitaji mambo ya familia, ila ninataka nijiachilie kwa ajili ya Mungu. Lakini kuna mtu anayefanywa toashi na watu kwa lazima. Huyu huwa anauawa nguvu zake za uzazi ili asiweze kuzaa, alafu wanamkomandi kwa lazima, anakuwa kwa ajili ya kutumikia madhabahu. Unanielewa sasa? Kwa lugha nyingine, huyu anayefanywa na watu kwa lazima, kwa Kiswahili, si niseme tu au nitusi, kwa Kiswahili anaitwa hanisi. Si unajua, labda nikisema hivyo unanielewa eh? Hanisi maana yake ni mwanaume ambaye anaweza akaoa lakini akaishi na mwanamke kama dada yake. Yaani wakawa wanakaa hivi, habari salama, mmelalaje salama, mpaka wakazeheka. Ni hivyo, hawawezi kuishi kama mke na mme, maana ile nguvu inayomwezesha kuzaa haipo, wameiua wale watu. Sasa vijana wa Kiyahudi wakachukuliwa, wakafanywa matoashi kwa lazima kwenye nchi ile ya Babeli. Nchi ya Babeli haikuwa na Mungu aliye hai, ilikuwa na miungu inayoabudiwa milimani. Ile miungu ilikuwa na majina manne. Jina la kwanza lilikuwa Belteshaza, jina la pili lilikuwa Meshaki, jina la tatu lilikuwa Shadraka, na jina la nne Abednego au Nego. Haya majina si ya watu. Kama ni la kwako pole, ni majina ya mizimu hayo, sio ya kirokole. Usione majina yameandikwa tu kwenye Biblia ukasema kwa kuwa limo na mimi niite mwanangu. Unachagua balaa. Nipenda sana kujua kwanza maana ya jina na hilo jina limebeba roho gani, kwa sababu kuna wengine unabeba majina yana maana za matatizo, unaishi kwa kujuta, hauponi magonjwa, mizimu haikuachii. Kumbe aliyekuwa mwenye asili ya hilo jina alibeba madhabahu za mashetani. Sasa ile miungu iliabudiwa na wale watu wa Babeli, wakatengeneza tabia ya kutengeneza miungu ya sanamu, wanaivika sura ya mfalme na jina la mfalme, halafu inaamrishwa nchi nzima, wanaipigia magoti hiyo miungu, wanasema uishi milele e Mungu wa mfalme. Taifa lina sujudu. Sasa wakati huo huyu Yeremia na yeye yumo kwenye ule utumwa, anashuhudia uharibifu, anashuhudia mabaya. Na huyu Yeremia ni miongoni mwa watu Mungu aliyosema nao habari ya ule utumwa wakiwa bado wako katika nchi ya Kanani. Sasa Yeremia akaanza kuomboleza akimuomba Mungu amkumbuke, alikumbuke lile taifa la Israeli, alitoe katika ule utumwa wa Kibabeli. Maombi yale aliyoyaomba ndiyo haya tuliyoyasoma hapa. Unapenda niendelee? Bwana asifiwe. Akasema maneno haya, baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, alafu na sisi tunayachukua maovu yao. Hata watumwa wetu wao ndio wanatutawala. Hatuna mtu hata mmoja anayeweza kututoa kwenye mikono yao. Kwa nini ananena maneno haya? Utumwa wa Waisraeli kwenye nchi ya Babeli ulisababishwa na Waisraeli wenyewe. Waisraeli walisababisha hivi.
Alikuwepo mfalme mmoja, jina lake aliitwa Hezekia. Ni yule Hezekia mnayeimba nyimbo, ambaye Mungu alimuongeza miaka. Si mnamsoma? Mungu alimuongeza miaka mingapi? 15. Huyu ndo karurete huyu. Biblia inasema alivyoongezwa miaka akaipanua milango ya nyumba yake, akatengeneza nyumba zake, akaboresha mahala pake, akatengeneza mahali pa mwisho wake, akajibinafsisha vizuri. Wakati amejitengeneza, amejijenga, pale ikatokea mfalme wa nchi ya Babeli akatuma watu wamwakilishe kwenda kwa mfalme Hezekia, wampelekee zawadi yenye sadaka ya pole, salamu ya pole itakayofurahisha moyo wa Hezekia. Hezekia, Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, alikuwa amewaonya Waisraeli kwamba kwenye nyumba ya mfalme na kwenye hekalu la Mungu watu wa mataifa hawaruhusiwi kuingia, wala hawaruhusiwi kuharibu, kuonyeshwa siri za ndani ya taifa. Yeye Hezekia alipowaona wale watu kutoka Babeli wakampa zile zawadi, akapokea, akafurahi sana. Alichokifanya, hebu sema ehe. Alichokifanya, akawa amewabeba wale watu, akaenda nao kwenye milango ya nyumba yake, akawaonyesha vitu vyote vya nyumbani kwake. Akatoka akawaonyesha silaha zote za majeshi yake. Akatoka akawaingiza mpaka hekaluni, akawaonyesha vitu vya Mungu vyote. Wakafurahi na yeye akafurahi, akawapa na zawadi na ujumbe wa shukurani kwa mfalme wa Babeli. Wale majamaa wakaondoka. Alivyoondoka tu, akaja nabii mmoja alikuwa anaitwa Isaya. Huyu nabii akamjia Hezekia, akamwambia Hezekia, vile ulivyofanya kwa watu wa Babeli ndivyo Mungu alivyokuambia. Hezekia akasema hapana. Nabii Isaya akamuuliza, umefanya nini Hezekia? Akamueleza yote aliyoyafanya. Nabii Isaya akasema, nisikilize, kwa vile umefanya vile ambavyo Mungu hajataka, hao watu uliowaonyesha vitu vyako, baada yako watakuja wauvamie huu mji, watawateka mateka hawa watu. Miongoni mwa watu wako hawa wapo watakaokatwa vichwa, wapo watakaotobolewa macho, wapo vijana watafanywa matoashi kwenye nchi isiyo ya kwao, na kuna watu ambao hawatarudi hapa, ila wewe Hezekia utalala na baba zako kwa amani, yani utakufa upumzike kwa amani. Hezekia aliposikia huo ujumbe wa Mungu wenye kutisha, ujumbe wa kuogofya, mimi nilisoma Biblia hii, niliposoma hapo nikafikiri kwamba Hezekia angepiga magoti maskini ya Mungu akaombe rehema, si ndivyo ilivyo? Lakini Hezekia alichofanya hakupiga magoti, akasema hivi, hilo neno alilolisema Mungu ni jema, yaani bora watoto wangu wakateseke wakafe vibaya kule, ila mimi nife salama. Isaya aliposikia akasema ni jema, basi upumzike kwa amani, akajiondokea.
Maneno ya Mungu huwa ni kweli. Siku zilienda, miaka 15 ya Hezekia aliyopewa ikaisha, Hezekia akafa. Wafalme waliotokea baada ya Hezekia tayari wakavamiwa sawasawa na unabii wa Isaya. Akatokea mfalme wa Babeli aliyeitwa Nebukadneza, akaivamia Yerusalemu, akauvunja ukuta, akaingia hekaluni, akachukua vitu vya thamani vikiwemo vikombe vya hekalu, akabeba familia ya mfalme, watoto wote wa mfalme. Unabii ukatimia, wakakatwa katwa vichwa, wakachinjwa. Mfalme wa Yuda akatobolewa macho sawa sawa na unabii. Vijana akina Yeremia wakahamishwa, akina Danieli, akina Hanania, akina Mishaeli, akina Azaria na watu wengi wakapelekwa Babeli, na tayari hawa kina Danieli wakafanywa kwa lazima matoashi. Bwana atusaidie. Muulize mwenzako, umeelewa nini rafiki yangu? Kwa hiyo Yeremia anaomba maombi haya akimwambia Mungu, Mungu tukumbuke haya mabaya yaliyotupata leo, sio sisi tulioyasababisha. Walioyasababisha ni baba zetu, na sasa hivi hawapo, ila sisi tunajuta, tunateseka kwa ajili ya maovu yao, tunachukua maovu yao. Bwana asifiwe sana. Lina maana gani neno hili leo? Kwa nini niliseme leo? Nisikilize vizuri. Tunaposema dhambi, maana yake ni uasi, ni uovu, ni uharibifu ambao mtu anaufanya kwa makusudi akiwa na akili zake timamu. Bwana asifiwe. Mbona amina haimepotea? Bwana asifiwe sana. Lakini tunaposema uovu, uzuri nimeambiwa kuna mwalimu hapa, najua ninachoeleza unanielewa. Tukisema uovu, uovu sio dhambi, ila uovu ni malipo ya dhambi. Kwa mfano, jamani, haleluya. Kwa mfano hapa ikitokea, si tuko kwenye mkutano, inatokea mtu mmoja anajitokeza, ana bunduki, anamshuti mmoja wetu, mfano jamaa yetu huyu mwenye simu hapa, anamshuti risasi mwamba huyu anakufa, si ndio? Yule jamaa aliyempiga risasi anaruka, anakimbia, anapanda mlima huo, anatua ng'ambo, anaondoka, si ndio? Watakaokuja hapa kuuliza tukio si ni polisi? Watakuja na bunduki na magari yao kukamata uhalifu, si ndio? Cha kwanza kabisa, marehemu atakamatwa, atahifadhiwa kwenye gari. Lakini je, watambeba marehemu peke yake? Watambeba nani? Sisi wote, si ndio? Tena kama mchungaji yeye na mimi mhubiri, hawatauliza wewe ni mchungaji, hawatauliza wewe ni mhubiri, ila watasema, mutasema kwa nini hili tukio limefanyika na mtuhumiwa yuko wapi, si ndivyo? Tutakula fimbo hapa, tutatupwa kwenye gari, yamkini askari aliyetushika akiwa mbaya na mguu anatuwekea mgongoni, huku bunduki iko silencer, Mpaka tutaje mhalifu. Wakati huo mhalifu alishaenda ameruka mlima. Bwana asifiwe sana. Tutawekwa jela miezi, miaka, tutakaa mpaka serikali ijiridhishe ya kwamba huyu kijana hawakumuua wale wachungaji. Aidha mtuhumiwa alikamatwa, aidha hakukamatwa, lakini ushahidi umekamilika kwamba hawa wachungaji hawakufanyeje, hawakuhusika. Sasa mpaka huo utafiti ujulikane, muda mrefu utakuwa umepita na marehemu atakuwa tayari kaburini. Jamani, kweli si kweli? Mzee, nimesema unabii mbaya kweli, ni mfano mbaya, hautakufa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa lile tukio, yule anayeua ndiye anakuwa ametenda dhambi, ila sisi tunaopigwa tunayachukua maovu ya nani? Ya aliyetenda dhambi. Sasa haya maovu lazima tutapigwa, tutalala njaa, hatutatoka selo, tutalimishwa makazi mazito, tutateseka sana. Saizi tuna vitambi vitambi, tutatoka jela vitambi vyote kuisha, tulishakonkoroka hoi. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo yanaitwa maovu. Sasa nisikilize, nirejee kwenye maandiko. Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawapo. Hebu mwambie mwenzako baba zetu. Mshike mkono mwenzako tena mwambie baba zetu au mababu zetu walitenda dhambi na sasa hivi hawapo. Jamani, haleluya. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Huu mfano unatuhusu sisi hapa. Hebu mwambie mwenzako wewe hapo. Haya maneno ya Mungu yanaposema baba zetu walitenda dhambi, sio maana yake ti baba, baba mkubwa, baba mdogo. Baba mdogo na baba mkubwa hao sio baba zetu. Hao ni jamaa za baba yetu. Ila ukiona Biblia ilivyosema baba zetu, inamaanisha hivi: baba yako, babu yako, babu yake baba yako, babu yake babu yako, mababu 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 kwenda kule. Unanielewa eh? Jamani, amina. Haleluya. Biblia inasema walitenda nini? Dhambi. Naomba niulize swali. Utanijibu. Bwana asifiwe. Wangapi hapa ambao babu zao wameokoka? Hata kama walishakufa, walikufa wameokoka. Mababu zetu, babu, baba yake baba. Nyosha hivi mkono kama upo, bila choyo, kiroho safi hapa, tuko mkutanoni kwa Mungu. Nyosha hivi kama babu yako alikuwa ameokoka. Na ile mikono iliyokuwa imenyosha imeshusha. Msinidanganye bwana. Msinidanganye. Mchungaji Mwanjala, na wewe baba yako, babu yako alikuwa hajaokoka? Bwana Yesu atusaidie. Hebu hivi mwalimu, mtumishi wa Mungu, we hauna wajukuu hapa? Hawapo? Bwana atusaidie. Sasa ikiwa babu tu hakuokoka, baba yake na babu yeye, si ndio gizani? Sasa babu yake babu ndio zero. Sasa mtu yeyote ambaye hajaokoka huwaga ni mtakatifu, huwa anatenda nini? Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hivi hawapo, na sisi tunayachukua maovu yao. Unapenda nikwambie? Dunia yetu ya leo kuna jambo mimi linaniumiza. Hakuna dhambi mpya. Nirudie tena watu wa Iringa, hakuna dhambi mpya. Hizi dhambi zote mnazoziona zinazotendwa sasa zilitendwa na mababu zetu. Ukisikia mganga wa kienyeji leo, wewe unaiga tu. Babu zako wale ndo walikuwa makonki. Ukisikia kuna mtu anaroga, anawanga, wewe unaiga. Mababu zetu wale ndio waliroga, ndio waliwanga. Ukiona mtu anakuwa maraya, nisikilize, wewe unadanga tu. Malaya walikuwa bibi zetu huko. Mimi kuna bibi mmoja nilimkuta mtu wa zamani, alizaliwaga mwaka 1928. Akawa ananihadisia enzi zake yule bibi. Yule bibi alizaa watoto 14. Katika watoto 14, baba za watoto walikuwa 10. Unaona eh? Bwana asifiwe. Leo wewe umezaa mtoto mmoja nje, ukabahatisha ndoa, ukaolewa, unajiita malaya. Wewe unaiga. Wapo waliokuwaga makonki. Bwana asifiwe. Ukisikia jambazi, sasa hivi jambazi anatembea anaiba simu, jambazi anaiba mboga ndani, jambazi anakimbizwa na mbwa. Majambazi walikuwepo zamani. Likisikika tu jamaa linapita, halina bunduki ila lina upanga. Wewe ukilivamia, ukilikata kisu hakiingii ndani. Ukilipiga bunduki, risasi inapiga hapa inashuka. Kuna jamaa moja lilikuwa linaitwa Heranya kijijini kwetu. Lile lilikuwa linajisifu jambazi. Siku moja polisi wakalitafuta wakalishindwa, wakaomba msaada wa jeshi uje kuwasaidia, jeshi la wananchi. Na wale wanajeshi wakati wanalitafuta, lilifanya mazingaombo ya kichawi, likaja limesimama juu ya simba. Wanajeshi walipoona wakasema, wewe ile ni simba, afu mtu yuko juu yake, kwani walilipiga sasa? Na wao mbio, maana walijua hapa kuna nguvu nyingine. Kilichowasaidia wanajeshi, mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu, akaenda kijijini akakusanya wachungaji wa makanisa yote, akawaomba wafunge na kuomba, halafu walitafute. Wakafunga na kuomba, wakalitafuta. Walipoliona wakalizingira wale wanajeshi. Wachungaji wanakemea, wanajeshi wanalipiga. Mwisho kichwani hapa ikatokea nyanya, kama hii nyanya mnapikia kachumbari, ikatokea hapa kichwani. Ilipodondoka ndo likaanguka likafa. Sasa we unajiita jambazi, unaiba simu, simu yenyewe kiswaswadu, hata haifukuzi shida. Are mshamba. Bwana atusaidie. Hakuna dhambi mpya. Lakini nisikilize, hizi dhambi zote zilizopo leo walizianzisha babu zetu, lakini walivyozianzisha walizianza vibaya, zikawa mtego kwao. Matokeo yake mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Walishakufa.
Sasa wewe leo unaishi kwenye umalaya, unaishi kwenye huo uongo, unaishi kwenye ulevi, unaishi kwenye kuiba, unaoa wake wengi, unaoa wake za watu, unachotembelea walivyokufa wale, unatafutwa na wewe. Na bahati mbaya ilivyo ni hivi, dhambi zilizo kwenye rana, hata ukiitubu unaweza ukaungama leo, ukaombewa leo, ukasema ndani ya moyo, sitatenda dhambi tena. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Zikiwa siku nyingi ni tatu. Ulitubu mvulana mzuri, kijana handsome, sitazini tena. E Mungu nisamehe, nisaidie, mimi naacha umalaya. Umemaliza kuomba siku mbili tu, ole wako utembee kwa mguu hapa hadi pale mjini, uone li dada linaenda 50, 50, 100. Yaani unajikuta unaenda hivi, mara bina bina bina, shemeji, anti, dada. Si ulitubu wewe? Huyu binamu ni mtoto wa shangazi yako wa wapi? Kwa nini usiache? Hiyo mshahara ya dhambi ni mauti. Unawindwa na wewe uende kufa. Wanaonielewa punga mkono hivi namna hii. Nisikilize. Wakati mwingine unaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Unafanya biashara sawa, lakini tangu miaka 2008 wewe ni mfanyabiashara, unafanya kazi sana, lakini leo maskini ya Mungu, hata mtu akikwambia kiwanja cha kwako huna, ila ukipata hela unaanza kuota ndoto. Uko shuleni unaandika mtihani haukusanyi, mara unaandika mtihani unapata 0, mara unamuona mtu mliyesoma naye shule ya msingi, ukimuona tu unashituka ndotoni. Mwingine unamuota boyfriend mliyeachanaga, tunasema nani, ex. Unamuota ex wako mliyeachanaga 2015, unamuota leo. Matokeo kesho ukiamka zile hela zote zinapotea. Unabaki unajifariji, unasema hasara roho, Mungu ndiye anajua. Sasa hivi kwa ajili ya hivi vifungo, kwa ajili ya haya mateso, watu wamekosa majibu. Wameenda kwa waganga wa kienyeji, madawa umeoga sana, lakini ngoma haiondoki. Umesikia manabii wamekuja wanaogawa mafuta na maji ya upako, na vyenyewe umekunywa mpaka leo sitika zao ziko nyumbani kwenu, ila mateso yako pale pale. Ulikuwa na shida ya uchumi, sasa na mahusiano yamekatika. Kila anayekuchumbia hakuoi, kila mnayeingia mahusiano anaolewa mwingine. Hata umeingia kwenye ndoa ni Bruce Lee na John Cena, kila saa ngumi tu, ngumi tu, ngumi tu, mwisho magonjwa. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Nisikilize, kwenye mafuta ya upako hakuna majibu, wala kwa mganga wa kienyeji hakuna majibu. Biblia inasema chanzo cha matatizo yako, baba zetu walitenda dhambi. Unanipenda nikwambie? Wangapi wananielewa? Tikisa mkono juu namna hii. Roho wa Mungu amenituma niombe na watu wa Iringa. Kifungo hicho kwa jina la Yesu tangu leo kikuachie. Wende ukafanikiwe katika kazi za mikono yako. Wende ukainuliwe katika uchumi wako. Ndoa yako ikapatikane tena yenye amani. Watoto wako wakaishi maisha bora anayoyataka Mungu.
Nataka nikwambie ushindi wako.
Haleluya, haleluya.
Biblia inasema hivi, hakika aliyachukua masikitiko yetu Yesu, akajitwika huzuni zetu. Tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ila kwa kupigwa kwake Yesu sisi, jipige kifua, sema sisi hapa tumepona. Nisikilize nikwambie, ukikaa mbali na Mungu matatizo hautayamaliza. Mimi wakati sijaokoka nilikuwa nina imani za kijinga tatu. Imani ya kwanza, nilikuwa najisifu kwamba hauwezi kuokoka ukiwa bado kijana, kwa kuwa majaribu ya dunia ni mengi, hauwezi kuyamaliza. Unaona? Lakini pili, nilikuwa najidanganya kwamba hauwezi kuokoka ukiwa bado uko duniani, kwamba tunaokoka mpaka tukifanyaje? Tukifa. Lakini tatu, hauwezi kuokoka ukiwa bado unatafuta pesa. Maana wakati unahangaika kutafuta pesa, ukiokoka utaishia kanisani tu, uwe mtu wa kuhangaika, kulialia, kuombaomba, kana kwamba hela zinatoka juu zinakushukia chini. Huo ulikuwa ni ujinga wangu. Bwana atusaidie. Lakini leo nimebahatika kuokoka. Acha niwaambie watu wa Iringa uzuri wa Mungu wetu. Usipookoka ndio uko kwenye shida. Usipookoka ndio uko kwenye hatia. Yale matatizo uliyoyaepuka ndio yanakukuta. Kwa nini unafanya kazi sana wakati wewe unahangaika kufanya kazi, unafanya biashara? Wapo wachawi wanakaa vikao, wanasema maneno, hata ile hela anayoitafuta lazima iwe ya kwetu.
Yesu
Wakati wewe unahangaika kutafuta kazi ofisini, umesoma, una chuo kikuu, una bachelor ya science, unatafuta kazi hata ya ualimu. Wakati unafanya kazi, wako wachawi wa mtaa wenu wanakaa vikao, wanasema hauwezi kupata kazi wakati watoto wetu hawana kazi. Na wengine umepata mchumba unampenda, wao wanasema tutaona kama utaoa, tutaona kama utaolewa. Nisikilize, unaposikia lugha ya tutaona, hiyo lugha ina mzigo mkubwa nyuma. Lugha ya tutaona ina madhabahu za uchawi. Wanajua walichokifanya, wameshaishika nyota yako, walishayazima maono yako, walishakuchimbia kaburi. Mtu asiye na Mungu hatua zake ni nzito. Hebu naomba fundi mitambo, hiki kimziki mkizime chote. Hiki kimziki hiki
wewe Yesu umeniokoa kule, wewe Yesu umenipita huko, wewe Yesu
nitoleni na takataka hapa. Zimeni hivyo vimiziki hivyo hivyo.
tena.
Fundi mitambo umeenda wapi?
Baba, Yesu, Baba, utukuzwe.
Nitolee hiyo miziki yote hii, yote hii.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hebu nisikilize vizuri. Maandiko haya yanaposema baba zetu walitenda dhambi, nisikilizeni vizuri. Asante. Bwana asifiwe sana. Nimesikika tena. Maandiko haya matakatifu yanaposema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo. Ngoja nikwambie, wale mababu zetu wale ambao hawakuokoka walifanya dhambi gani? Walikuwa wana ibada zao, walikuwa wana vitu wanavitambikia, walikuwa na vitu wanaviabudu. Jamani, si ndio? Kuna wengine, uzuri mimi nimeokoka kutoka mikononi mwao. Hii Iringa nilikwambia jana, mimi ni mwenyeji sana. Kuna mama mmoja alikuwa ananiuliza mitaa yao fulani, nikaanza kumueleza hata vitu asivyovijua ambavyo mimi navijua pale. Hii milima unayoiona hii imejaa matambiko mengi, makaburini kumejaa mazindiko mengi, visima na mito imejaa mizindiko mengi. Walioyafanya ni mababu zetu. Hawa waliabudu vitu vingine, walifanya matambiko, walifanya matambiko kwenye miti, kwenye mito, kwenye visima, kwenye mabwawa, huko vijijini, huko milimani, huko mapolini. Walitambikia, walitoa kafara, walichinja mbuzi, walichinja kuku, walichinja ng'ombe, walichinja mpaka mbwa, wakaipatia mizimu. Sasa nisikilize, ile mizimu walioitambikia hawakuitambikia hivi hivi, hawakuitambikia hivi hivi. Wakati wanapalilia makaburi, wakati wanachinja kuku, kabla ya kutambika kuna maneno ya Kiruga, Kiruga cha mila yenu walikuwa wanaeleza kabla ya kutoa sadaka. Wanaeleza ile mizimu, wanaiambia maneno haya kwamba ninakukabidhi maisha yetu, wewe shetani, wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata na vizazi vitakavyokuwepo baada yetu. Yaani zile matambiko, ibada za matambiko ulizoshuhudia mababu wakifanya, yale makaburi mnayokusanyikaga kila mwisho wa mwaka, mnayapalilia, mnafanya ibada za pamoja, mnachinja wanyama wa pamoja, mnakula pamoja. Nyuma ya hayo kuna ibada zenye maagano machafu. Hayo maagano yana maneno. Amekabidhiwa shetani familia yenu, ukoo wenu, kwa matamshi ya kwamba wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo wewe unazaliwa leo, kuna agano tayari, agano la kiganga, agano la wachawi, agano la mizimu. Usichojua, unapenda niendelee? Hawa watu wakati wanafanya yale matambiko, wanatoa kafara ya damu, waliapa. Viapo wanavyoapia mizimu ni hivi: hakikisheni kila atakayetokea kwenye ukoo huu na kizazi hiki awe mja wenu, yani awe mtambikaji, awe mchawi. Alafu wanaendelea wanasema, mtu yeyote atakaye saliti hiki kiringe chenu wazee, na ninyi mkamsaliti, muwe kinyume chake, mumpatilize adhabu. Nisikilize vizuri, hakuna kitu kibaya Kinaniumiza mimi leo kama kitu kinaitwa uganga wa kienyeji. Uganga wa kienyeji ni hatari kwenye maisha yenu, kwenye familia yenu. Ukiwa mganga au ukiwa baba yako mganga, babu yako mganga, ujue mna laana ambayo itawatesa, mtajuta maisha yenu yote. Kwa sasa ambapo yupo ni mganga, mtaona maisha ni safi, kwa sababu vile vimizimu vinawadanganya kwamba vinawasaidia. Lakini nisikilize, hakuna starehe ya bure isiyokuwa na gharama. Ngojeni niwaulize. Bwana asifiwe. Mkutano, haleluya. Umewahi kushuhudia mganga wa kienyeji anakufa vizuri? Yaani anakufa anatoa wosia kwamba wanangu, muishi vizuri na watoto wenu, lile shamba litakuwa la fulani, ile nyumba pale juu mjini itakuwa ya fulani, mumtunze mama yenu. Mganga ulishawahi kuona? Kwa nini sana anakufa amejikojolea na ameshusha mzigo, tena ulimi umetoka nje, yuko anatetemeka, anakata moto. Mwingine vinamlalua, vinamfanya chizi, anaanza kutembea ni mwenda wazimu, anahangaika anahangaika, vinamtumbukiza kwenye moto au mtoni, anafia kule. Mwingine anaondoka polini, anapotelea kule, harudi tena miaka mingi. Mwingine anajinyonga kwenye mti, mnakuta maiti nje kesho. Unajua ni kwa nini? Shetani ndiye anayewasapoti waganga, na shetani hayapendi maisha ya mwanadamu. Anajua mwanadamu ana baraka zake za kimungu, anajua mwanadamu ana mafanikio yake na watoto, anajua mwanadamu ana siri ya mafanikio atakayelisisha na watoto wake. Kwa nini havimruhusu mganga awahusie baraka watoto wake? Ni kwa sababu vinajua akifa vizuri atawaambia watu wasivitumikie vimapepo, kwa sababu amri yake ni ngumu, vinamtesa hata yeye. Nisikilize nikwambie, ukiona mganga wa kienyeji amekufa kifo kibaya, ujue huo ukoo wote, hiyo familia yote kimeingia cha moto. Diamond Platnumz huwa anaimba, anaimbaje? Umeingia cha kike wa unakuwa umeingia cha kike. Madhara manane, ngoja niyaseme, niseme nisiseme. Wanawake, watoto wa kike wanaozaliwa kwenye familia za kiganga huwaga wanakutana na wimbi la kutokuolewa. Hata wakiolewa hawazai, na hata wakizaa hawapati amani kwenye ndoa zao. Leo kaolewa hapa kaachika, kesho hapa kaachika, kesho huku ni vurugu, kesho huku vurugu, mtoto huyu kifafa, mtoto huyu sikoseli, mtoto huyu majini. Ni mateso, ni mateso. Kwa nini? Vile vimizimu vilikabidhiwa agano ya kumiliki huu ukoo na hii familia, na kwa sababu yule aliyetengeneza agano, yani yule mganga, amesha kufa tayari, hakuna mtetezi tena kwenye hiyo familia. Kwa hiyo vinazuru vinayetaka. Madhara mengine, unakuta mnakuwa watoto 9, mnaweza mkasoma mkabahatika hata kufika Chuo kikuu, lakini matokeo ya ile shule hakuna anayeajiriwa. Huyu anaenda kuapply kazi, anaitwa kwenye interview, wanaishia kumwambia tutakuita. Haitwi, hamna kazi hapo. Hata ukijitolea haupati chochote. Ukibahatisha kuajiriwa, ni mtu ambaye magonjwa hayakuachii, mikosi haikuachii, unatuhumiwa roho chafu chafu, mavitu ambayo sio ya kwako. Unafika tu unasema, mbona mimi hivi, mimi nina mkosi gani? Au mimi Mungu hapendi niishi duniani? Hapana, Mungu anatupenda sote, ila shetani anaweza akayaleta maovu kwa sababu ya dhambi za babu zetu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona familia ina mtoto mwenye ugonjwa wa kifafa, kifafa mnajua? Kifafa mnajua? Kwa Kihehe mnasemaje? Ni kwa Kizungu hicho. Imiridisi. Mama. Indiribisi. Libisi. Lilibisi. Aha, liribisi. Liribisi mnaijua? Si ndio kifafa? Ile inamtupa mtu chini pu, anaanza kutoa povu humu. Huku yuko va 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 va, anapiga kichwa chini, au mwingine vimtupe kwenye moto, mwingine kwenye maji anafia huko, si mnajua? Familia yenye mgonjwa wa kifafa hicho liribisi, huaga nyuma yao kuna waganga wa kienyeji. Na kwa nini kifafa kije? Hiyo inaitwa kisasi cha mzimu au adhabu ya kabri, kwa sababu ile mizimu ilitaka mlisi viringe vya kiganga, mpokee mikoba ya uchawi. Mababu zenu hawakuua, nyinyi muue. Kama wao waliua mbuzi, ninyi muue watu. Sasa maskini ya Mungu, kweli baba yako ni mganga, ila wewe sio mganga. Hata uchawi hujui, hata majini huyajui. Tena maskini ya Mungu, unasali zako Katoliki. Cha ajabu, huko huko kwenye dini, huko huko assemblies huko, unakutana na liribisi. Utaponaje sasa? Nataka nikwambie, Kristo Yesu yu hai. Yeye ndiye dawa inayokomesha laana, inayokomesha mateso, inayokomesha magonjwa. Yeye alidhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Haleluya. Napenda niwaombe we, mshaulini waganga wa kienyeji waokoke ili hizo laana zitoke. Na ukiona mganga anaokoka, ameamua vizuri, ameamua usalama kupona. Maana kilichokuwa kinamtafuta kilikuwa ni kizito kwake, hata kwa mababu zetu, hata kwa watoto wake, hata kwa vijukuu vyake huko vya baadaye. Maana shetani ni kama simba ungurumaye anayetafuta mtu ammeze. Bwana asifiwe. Juzi tu, ngoja nikupe ushuhuda. Juzi nilikuwa Dar es Salaam pale Ukonga, nikakutana na kijana aliyekuwa anatumika kwenye kanisa la nabii mganga wa kienyeji. Yule kijana, huyo nabii mganga alikuwa anamdanganya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, wataenda mbinguni kwenye mbingu ya Kongo. Unajua kuna mbingu ya duniani Kongo. Yule kijana akawa anaelewa, akawa anamsaidia uchungaji. Sasa cha ajabu, yale mapepo yale yakaanza kumwambia, wewe Tutataka kafara ya mtoto wako. Kijana akawaza, sasa kama naenda mbinguni, kafara ya mtoto wangu ya nini? Hamna. Akagundua mapema, akaamua kutoroka kwenye ile kanisa, akaja kuokoka. Wakati tunamuombea, sio mbali, ni juzi. Wakati tunamuombea, lile pepo la kiganga likaanza kusema, una bahati kuokoka leo. Tulikuwa tunataka tumalize mke wako na watoto wako, tulitaka kumaliza hata na vizazi vyote vya kwenu, tulitaka tuvifute, ila ukitenda dhambi tena tutarudi kwako. Nisikilizeni watu wa Iringa, unaweza ukaishi maisha ya hatari na huzuni yasiyo na majibu, lakini kumbe wewe sio sababu hata unatafuta hivi, mimi nina makosa gani? Mbona kama kila ninapoishi naambiwa mchawi, kila mtaa naambiwa mchawi, acha basi nihame. Unahama Ipogoro, unaenda pale kwenye ile minara ile ya msikiti, sijui msikiti, sijui kanisa lile, unahamia pale. Ni mtaa gani ule? Mshindo. Unahamia Mshindo, unakimbia wachawi wawili hapa Ipogoro, unakuta wachawi 200 pale Mshindo. Unahama tena, Mshindo kumezidi, acha niruke kabisa niende Mikumi. Unaenda Mikumi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mikumi unakuta jero. Unasema wacha niende. Niende wapi? Kilosa. Baba we, Kilosa yenyewe sasa unakuta ni machifu wanaanza kula na mtoto. Unajiuliza, hivi mimi nina mkosi gani? Sikiliza, kuhama sio mkosi, kuhama sio dawa. Vifungo vya laana ili viondoke ni wewe kumpata Yesu. Ukimpata Yesu umepata vitu vyote, umepona magonjwa, mikosi inakuachia, biashara zako zitaenda safi. Maana kinachokutesa ni maagano ya shetani, na Yesu leo anaokoa na kuvunja maagano ili tuitwe wana wa Mungu. Sema amen. Mimi naelewa sana habari hizi ninazokuambia, kwa sababu jana nilikushuhudia. Wacha nimalizie kidogo tu kama dakika 5 ushuhuda, halafu nikuombee Mungu akufungue vifungo vyote. Sema amen. Jana niliishia sehemu moja, jinsi nilivyopelekwa huko. Nilivyoingia kwenye mlango nikaambiwa hapa ndiyo kuzimu, na nikaona ajabu. Watu ninaoletewa mbele yangu, unakuta ni binadamu ana mguu mmoja, mwingine umeshaliwa, alafu ana mkia na pembe moja. Nikawa najiuliza, huyu binadamu gani huyu? Wakati natafakari sijapata jibu, naangalia mwingine ni fuvu tupu, yani ni mfupa mtupu, shingo ni mifupa na maspilingi, manyamanyama yanadondoka huku kwenye bega, tumboni, mautumbo yanadondoka, minyoo inatembea, na yeye anakuja. Sasa naona kinyaa, harufu mbaya mno, natamani kukwepa, hauruhusiwi. Kisa dhambi zangu. Nilimkataa Yesu, sasa yakanikuta mazito. Nikaletewa gari, gari kama hizi, bodi ya gari ni gamba la nyoka, matairi ni miguu ya watu. Naambiwa karibu uingie. Nitaingia wapi wewe? Nikakataa. Nasikia mungurumo wa ndege, aeroplane inakuja, pa, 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 vu. Naangalia hivi hiyo ndege yenyewe, yaani huku mbele umbile ni kama kichwa cha nyoka, bodi ni ngozi za watu, mara vifua vya watu, migongo ndiyo bodi ya ndege, yale matairi ni miguu ya watu. Niliogopa.
Mwisho nikapelekwa kwenye tempo la kishetani. Hapo panaitwa Burian Head Dragon. Nikaambiwa sasa karibu sana paradiso ya duniani, huku ndiyo kuzimu. Sasa utaanza kumsujudia Lucifer. Nilikuwa ninakataa, maana ni mtoto wa dini. Baba yangu alikuwa ni mchungaji, lakini dhambi zangu zimeniponza, nimejitengenezea rana bila kujua. Walichukua mtu, alitokea mtu kama mimi, ana fimbo fupi, akanisonta vile ile fimbo. Alivyonisonta hivi, nguo nilizokuwa nazo, nilikuwa nimevaa suruali nilizokuwa nazo kanisani Jumapili, suruali na shati viliungua mbele yangu, pa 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 pa, vikapotea, nikabaki niko uchi. Nilivyobaki uchi, nikaambiwa twende kwenye temple. Niliingia nakuta ni ndege wako wanaimba, wanasoma swala, Allahumma salli ala Muhammadi ya alihi, wanasoma swala. Mimi nikaambiwa weka mkono kifuani, nikaweka. Nilivyoweka mkono kifuani, wakaanza kunisilimisha kwa lazima, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikasirimishwa maneno yote ya Kiarabu. Baada ya kusirimishwa, nikaambiwa piga magoti, nikapiga magoti. Weka mkono kifuani, nikaweka. Kama vile vile tunavyoongoza sala ya toba. Wakachukua maji wanaita maji ya Zamzam, wakanimwagia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Walivyomwaga mara tano, nilishangaa kampote pakajaa kama ukungu mzito. Halafu vitu vizito vikaingia ndani yangu kwa kishindo. Nikapata maumivu makali. Kule hauruhusiwi kusema Yesu, hauruhusiwi kumwita Mungu. Mungu anayemtaja wao ni Lucifer. Wanachoamini wao ni majini, wanachoamini wao ni kisegu, ni ya Muzamili, ya Kalim, ya Jaa, ya Maimuna, ya Mahurunati, ya Gatafan, ya Marina Rimoto, ya Zurfa, ya Zainabu, ya Ashuran, ya Sharifu, ya Swaibu Zina, ya Janatu Turabi. Hayo majini ndiyo wanayaamini. Nikaanza mimi kulazimishwa sasa, naumia, napiga kelele, hakuna hata wakunipa pole. Wakaninyenyua mpaka kwenye mashine ya kiapo, wakaniapisha kuwakana familia. Wakaniambia sema mimi Amieli Katekella, Amieli Katekella, ninaikana familia yetu, ninaikana familia yetu, ninamkana baba yangu Yaledi, ninamkana baba yangu Yaledi, namkana babu yangu Katekella, namkana babu yangu Katekella, namkana mama yangu Rozi, namkana mama yangu Rozi. Sio wazazi wangu, sio wazazi wangu. Ninampokea baba mpya. Nikapewa baba mpya wa kichawi, nikapewa mama mpya wa kichawi, kaka wanne na dada sita. Tayari nikakabidhiwa kwenye familia ya chama cha wachawi, kabila inaitwa Wageregere. Wageregere ni wachawi ambao unaweza ukawa umekaa nyumbani alafu ukasikia nje kama upepo unapita, alafu kama kitu kinalia, ukasikia kama ndege analia. Hata kama ni kanisani, ukisikia hiyo dalili ujue mmetembelewa na wachawi. Wanakuwa wanaambiana, oya, leo wapi mwanangu?
Kule kule kwa jana. Nikawekwa kwenye chama hicho. Tayari hapo nikawa nimeambiwa toa kafara ya Habili. Kafara ya Habili ni kiungo cha mwili wako. Nikawa nimelazimishwa nikakinga mguu wa kushoto kwa kuwa ndo mguu organ ya mwili. Nikachomwa sindano ya Monster Spirit yenye koma la unyagu, milambo na vivanze, maini ya watoto wachanga na kondo la uzazi na ubongo, wakaweka mguuni. Nikapata maumivu makali, lakini tangu hapo nikaitwa nimesajiliwa kwenye chama cha waabudu shetani. Nikapewa jina jipya, sikuitwa tena Amieli, nikaanza kuitwa Seya Kabulalo. Tayari nikapelekwa kwenye mashine ya unyagu, nikawa katikati ya misukule 500 wa huyo baba wa kichawi aliyeitwa Yumane Mukandala. Nimekaa hapo kama msukule, tukawa tunakuja duniani. Kazi tuliyokuja kufanya duniani ilikuwa ni kuiba. Unaona, unaweza ukawa unauza duka, ukahesabu hela 100,000, ukaweka kwenye draw, ukafunga draw, ukaenda nyumbani. Kesho unakuja tena dukani, unafungua draw kuhesabu hela, ilikuwa jana 100,000, leo unakuta ni 70,000, 30 hazipo. Unajiuliza, nani kaiba? Hakuchukua na mtu mwingine, nilikuwa peke yangu. 30,000 imeenda wapi? Sisi ndo tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Wachawi ndo wanaiba kwa nguvu za misukule. Na ukiona unaibiwa hivyo, kinachofungwa ni wewe na nyota yako. Yaani nyota ya mtu ndiyo dereva anayotambulisha mafanikio yote ya mwanadamu. Ikifungwa nyota, wakikuseti kwenye rada zao, wewe nyota yako itawaeleza hela zangu ziko sehemu fulani, kodi namba ya udhaifu wangu wa imani Monster Spirit iko hivi na hivi na hivi. Kama ni DWAD 1113337, wa Google kwenye mashine za kuzimu, wakigusa hela zinafunguka, wanaenda wanaziita, zinakuja. Na mara nyingi warokole huwa wanaibiwa kwa nguvu za giza kwa sababu moja tu, wengi hawatoagi fungu la 10 kanisani kwao. Fungu la 10 huwa ni zindiko linalozuia uchawi kuiba maisha ya mwanadamu. Jamani, Bwana atusaidie. Nikawa kwenye zile shughuli, na mwishowe wale misukule wote walichinjwa. Mimi nikasajiliwa kwenye chama cha uchawi, nikaanza kusoma chuo. Mimi nimesoma elimu ya falaki chuo cha maarifa mpaka kuokoka. Niliokoka nikiwa nina masters ya elimu ya kuzimu. Nimeokoka nikiwa daraja la 3 la utawala wa kishetani. Hawa waganga wa kienyeji hawa sio hawa wanaokopa mizimu ya babu zao. Mimi nilikuwa na uganga wa kusomea. Nilikuwa na majini aina 3. Kuna majini aina 3. Kuna majini wanaitwa malaika walioasi mbinguni wakatupwa kuzimu. Lakini kuna majini upili wenye nasaba ya mtu wanaooa na kuolewa na kuzaa. Lakini kuna majini watatu wanaitwa tego, wanatengenezwa kwa kutumia viungo vya binadamu aliyekwisha fariki. Wote hao nilikuwa nao, nilikuwa na uwezo wa kuwatengeneza. Katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, mimi nilikuwa chifu. Hata leo ukiuliza wachawi wakubwa, mashehe wakubwa, waganga wakubwa, waulize tu Chifu Star Alpha ni Star Seya Kabulalo Daki Angel White Craft, watakwambia alikuwa mshale gani.
Nilikuwa mchawi namba 7 Afrika Mashariki. Lakini nataka nikwambie, pamoja na uchawi wote, pamoja na mizimu yote, pamoja na majini yote, Yesu Kristo ni moto ulao. Nilisalenda kwa Yesu mpaka leo mikono yangu ni safi. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Unapenda niendelee kushuhudia? Nitaendelea kesho. Naomba usimame. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Mungu aliye hai, aliyeniokoa mimi, aliyekomboa watakatifu wake, yeye aliyemsaidia hawa wana wa Israeli akawatoa katika vifungo vya utumwa, akawarudisha tena kwenye mji wao wa Yerusalemu, akakomboe haki zako na wewe. Ninakutamkia katika jina la Yesu, kama ukimpa Yesu maisha yako, hata kama umepangiwa kufa mwaka huu, hautakufa kwa jina la Yesu. Hata kama wamefunga ndoa yako usiolewe, watashuhudiwa unaolewa mchana. Hata kama wamesema hautafanikiwa, wataona unafanikiwa. Maana Yesu Kristo yeye amesema kwa kinywa cha Mtume Paulo, Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Wakati ni sasa, ndugu yangu. Mungu anatupenda watu wake. Bwana asifiwe. Naomba sasa ndugu zangu, wale mlio kule barabarani kule, naomba mnisogelee hapa karibu. Na ndugu mlioko upande huu, naomba tusogee tu hapa mbele. Nataka niombe kwa ajili yako. Kesho nitakuwa nashuhudia kitu kimoja na tuombe. Kitu ambacho kinahusu nyota ya mtu. Wachawi wanaichukuaje nyota ya mtu? Wachawi wanamfanyaje mtu awe zezeta? Wanamfanyaje mtu awe maskini? Wanamfanyaje mtu awe msukule? Nitakueleza hapa kesho. Na kama yuko mtu aliyefungwa na vifungo vya uchawi kwa namna yoyote, sauti hii inakofika kokote, kwa jina la Yesu aliye hai, saa hii ninatamka kuachiliwa kwake, natamka kufunguliwa kwake, vifungo vyote vivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ninamwamini Roho Mtakatifu yuko hapa na nguvu za Yesu ziko hapa. Na kuanzia leo, jana nilitangaza nikasema nataka kuona waganga wa kienyeji wakiokoka, wachawi wakiokoka. Waambieni Mungu anawapenda. Hizo kazi ni mbaya, wanaweza bado kusamehewa dhambi. Na mchungaji, ninaomba, natangaza kwa jina la Yesu, mtu yeyote atakayetaka kuokoka kutoka kwenye uchawi, ushirikina na uganga, anione mimi mwenyewe. Anione mimi mwenyewe. Mzee, simekuja hapa kwenu. Anione mimi mwenyewe, maana nijiridhishe ni kweli kaja kuokoka. Asije akaleta tunguli wakati mzigo kaficha nyumbani. Uzuri mimi najua sebureni mpaka chumbani. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie, shetani hana faida. Na tunapoamua kuokoka, kazi zake zote tunaziacha ili Mungu atusaidie sasa rasmi. Amen. Mimi mali nilizokuwa nazo za kisetani wakati niko chini ya mapepo zilikuwa mali ambazo nikikupigia mahesabu ndo upate hizo bahati ya kuzipata, utatajirika, utakula hata miaka 20. Ngoja nikupigie hesabu. Ndege niliyokuwa natumia mimi ya kichawi, nilikuwa na staff air ambayo tulikuwa tunasafiri nayo wachawi 6, Ndani ya sekunde 45 tulikuwa tunatoka Tanzania tunatua Australia. Ile ndege peke yake nilinunua shilingi za Tanzania bilioni 998. Sasa bilioni 900 upewe wewe saa hizi, umaskini bado upo. Hiyo ilikuwa ndege tu. Darubini niliyokuwa nayo ambayo ni jicho la mtoto mchanga niliyozipokea kwa majini kutoka Sherisheri na Madagaskar na visiwa vya Komoro, nilinunua bilioni 100 na milioni 350, ambayo ilikuwa inaniwezesha kuona nyota ya mtu. Yaani nikikuangalia hivi najua wewe ni nani, ulizaliwa wapi na lini, siku gani na saa ngapi, na nyota yako ni ipi. Sio hivyo tu, na kuvuta hivi, nikifanya hivi na kuona ukitoka hapa unaenda wapi, leo utakula nini, leo utalala wapi, kesho utaamka saa ngapi. Hadi ndoto unazoota nilikuwa naziona na naweza kuzigeuza mimi nikakuotesha vile ninavyotaka. Naona miaka 20 ijayo ya maisha yako. Yaani enzi zile kitu nilichokuwa nashindwa kujua kwa mwanadamu ilikuwa ni kitu hiki: atakufa lini na atakufaje? Kwa kuwa anayejua hiyo siri ni Mwenyezi Mungu peke yake, asiyekaa kikao na binadamu. Lakini kuzimu ilikuwa inatuamuru sisi wachawi na mafreemason tutengeneze kifo bandia cha binadamu. Kwa hiyo haya magonjwa mnayoyaona sio yote Mungu anawapa watu. Mungu hatesi watu, ila mashetani kwa ajili ya vifungo vya laana kama hivi tulivyosoma ndio wanayotesa maisha ya watu. Na ndio maana nakwambia hapa, ukiokoka Mungu anavunja vifungo vile, anakurudishia afya na unaishi salama, ni mzima. Sema amen. Hivyo ni vitu vichache. Bado fimbo yangu niliyokuwa nayo nilikuwa nimeinunua hela ndogo sana, milioni 700. Hapo bado misukule, nilikuwa na misukule 5,000. Msukule mmoja unauzwa 1,700,000 huko, 1,900,000, 2,000,000. Majini nilikuwa nayo 250, jumlisha 2,300, jumlisha 3,000, wote ni majini niliyokuwa na miliki. Nilikuwa na gorofa 5 ziwa Tanganyika, nilikuwa na gorofa 7 bahari ya Hindi, nilikuwa na magari ya usafiri ya kwangu. Kiringe changu kilikuwa na wachawi 490. Kwa ukanda wa kaskazini nilikuwa na kilinge milima ya Uluguru pale Morogoro. Ukanda wa kati nilikuwa na kilinge pale Sukamahela ya Manyoni. Hata hapa Iringa ilikuwa mitaa yetu hii. Hapo maeneo ya hiyo shule hiyo ya Gerozi, ile second shule ya Gerozi. Hapo shule gani? Lugalo. Hapo kulikuwa na machimbo yetu tuliohifadhi majoka na joka kuu tulikuwa tunamlaza hapo hapa Ipogolo hapo kwenye bonde hili. Kwa hiyo ninaijua Iringa ninavyokuambia. Bwana atusaidie. Lakini nakwambia nilipompata Yesu, yale yote yalichomwa moto, na mimi ninayaona kama takataka kwa sababu ya uzuri wa Kristo.
Yes.
Paka ninajuta, nasema ningejua ningeokoka mapema. Uzuri wa Yesu nilionao. Yaani nilikuwa ni mchawi mkubwa, lakini nilikuwa sirali. Na wachawi nao wanarogana wao kwa wao, na waganga nao wanapigana wao kwa wao. Yaani unalala kifua kiko juu. Ukilala kifudifudi anakuja kutua mwenzako juu yako.
Ukichanjwa chale kuifuta, si tunasema ibanga. Ilikuwa mateso, lakini tangu nilipookoka Yesu akanipa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akanifundisha kuishi kwenye utakatifu. Nikilala ni usingizi wa form 6, ni baraka. Nataka nikwambie ndugu yangu, okoka. Kuna raha ya kuokoka. Mungu anakuponya, Mungu anakupa ulinzi, na mabaya hayatakupata wewe.
Amen.
Funika macho yako.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nimekusema sana katika jukwaa hili, na Bwana ulivyo mshindi unayezivunja rana na madhabahu zile za ukoo, wewe ni Mungu unaweza kufanya mambo haya yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwako Yesu yote yanawezekana. Na katika jioni ya leo, watu hawa ninawataja kwako, ninawataja kwako, ninawaleta kwako, ninaliachilia jina la Yesu, uweza wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ninauachilia sasa kwenye mkutano huu. Roho ya toba, roho ya uzima, roho ya msamaha wa dhambi, roho ya ukombozi ikawaachilie kwenye madhabahu zilizofunga maisha, madhabahu za mizimu, madhabahu za ukoo, madhabahu za uchawi, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikawaokoe na kuwatakasa katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Nisikilize nimalizie neno hili. Mungu ili akusaidie anataka uwe upande wake. Aliongeaga kwenye Biblia hii kwamba hivi, Bwana yuko pamoja na wewe kama ukiwa pamoja na yeye. Bwana atakuwa upande wako kama ukiwa upande wake, na ukimtafuta ataonekana kwako. Ila ukimwacha na yeye anafanyaje? Anakuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, madhabahu za mizimu zinazofunga nafsi, maisha, ili zikuachie, lazima uwe na madhabahu ya Kristo Yesu iingie ndani. Na wakati uliokubalika ni sasa. Bwana asifiwe. Liwezekanalo leo lisingoje kesho. Nataka niombe na wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako. Ukiwa uko hapa, inua mkono wako juu. Wewe unayeteswa na hivyo vimadhabahu, hivyo vifungo, nataka niombe na wewe. Na ukiwa umeinua huo mkono wako juu, naomba usogee kidogo hapa mbele, mbele ya hawa watu wa Mungu. Sogea kidogo. Wewe uliyeinua mkono unayetamani kumpa Yesu maisha yako, sogea. Mbona hivi Iringa wanaume hawaokokagi eti? Jana wanaume walikuwa wangapi waliookoka? Wawili eti. Leo hamna. Wanaume wote mmeokoka. Shetani haonei wanawake peke yao, hata na wewe anakuwinda. Usalama wako ni kuokoka. Sisi wanaume tumeokoka, sio wajinga. Tumeujua uthamani wa Yesu, na Yesu ni kweli ni Mwokozi, atakuokoa ukiamua. Asante. Hebu niombe usogee tu mbele tena. Sogea mbele tena.
Sogeeni mbele.
Asante sana.
Watoto bakini hapa. Jana mmeokoka na leo mnaokoka tena. Sogea sasa. Sogeeni, sogeeni.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, hata kama iko roho ya kuzimu, wachawi wanaotembelea nyumba yako, tangu sasa unampata Yesu na Yesu anaingia ndani mwako. Hivyo vifungo havitakaa na wewe milele katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na sasa funika macho yako. Naomba mkutano tutulie. Mchungaji, ongoza watu hawa sala ya maombi, na mimi nitaomba nao.
Nifuatishe nyuma yangu maneno haya. Sema, e Yesu. Wakati weka mikono yako kifuani. Sema, e Yesu, nisaidie mimi. Mimi ni mwenye dhambi. Nimemtumikia shetani maisha yangu yote. Lakini sasa ninakuja kwako. Nisamehe dhambi nilizokutenda, nilizokukosa, uovu wa baba zangu. Leo na ukana, leo na uvua. Naomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kazi yako ya msalaba. Namkataa shetani hadharani kwamba simtaki tena. Na kutaka Yesu, tawala moyo wangu, tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala nyumba yangu. Tangu sasa mimi ni mali yako Yesu, roho, nafsi na mwili wangu na vizazi vyangu. E Yesu nisaidie. Amen.
Tulia sasa. Waombaji, naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu,
Rakasata bora Yesu.
tangu sasa ninatamka, kwa sababu Kristo wewe ulikufa msalabani kwa ajili yetu, ulifanyika laana kwa ajili yetu, na maneno yako yamethibitisha kwa kusema, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona.
Yes, arina bori akata. Yena saka rabo borena. Yeko sata rakabo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rikanda rabo borena sakabo.
Kwa kupigwa kwako Yesu watu hawa wamepona.
Yena sakarina boseka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa kupigwa kwako Yesu magonjwa yao yamepona.
Kwa jina la Yesu. Rikasatana. Kazi za giza, kazi za kipepo, kazi za kishetani, kazi za kiganga zinapigwa, zinasambaratishwa katika uwanja mzima, zinatikiswa, zinavunjwa, zinaharibiwa, zinang'olewa kwa jina la Yesu Kristo.
Kazi za shetani zimevunjika kwa jina la Yesu. Na sasa ninatamka roho za kuzimu, madhabahu za kuzimu, vifungo vya uchawi, vifungo vya uganga vinavivunja, vinavipaswa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zinavunjwa, zinaharibiwa, mioto juu yao, mioto juu yao, mioto juu yao, mioto juu yao, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mamlaka ya mapepo wachafu, ya nguvu za giza, kwa jina la Yesu ninazivunja tangu sasa.
Rika satabo,
Ninaachilia uzima sasa, magonjwa na vifungo vyote katika eneo hili, laana zote, wewe nguvu za kuzimu, wewe mapepo wachafu, wewe roho za kuzimu, ninakuagiza, hauna mamlaka juu ya watu hawa.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yetasakabo. Yes, kwa jina la Yesu, achia maisha. Rika satabore. Yerisakabo.
Ninakuapisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yeko sataraba. Achia maisha yake.
Maisha ya watu hawa ukayaachie milele katika jina la Yesu.
Rika satabore. Yeko sataraba borenasika. Yeko sataraba borenasika.
Asante sana Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Wewe uliye uzima, wewe uliye uzima, kwa ajili ya watu hawa ukawaponye na kuwahuisha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ikasa.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sasa kwa kuokoka.